Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kukukaribisha mahali popote ulipo, rafiki yangu. Nashukuru kwa kutenga muda wako na kujiandaa ili kusudi tuweze kujifunza neno la Mungu. Asante kwa wakati huu na masaa haya. Nikualike tupate kuomba. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Asante kwa rafiki yangu huyu ambaye umekuwa pamoja naye toka kipindi kilichopita. Naam, hata siku ya leo tunakushukuru sana. Tunapoanza somo letu la leo, namwalika Roho wako Mtakatifu akatufundishe mimi na rafiki yangu tukabarikiwe na wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii tena kukualika katika mwendelezo wa somo letu siku ya leo. Tunayo mengi kidogo ya kuyazungumza, na Mungu atusaidie tuyapunguze kidogo. Tuna vipindi vingi vinavyoendelea kuhusu hii mada ya kunena kwa lugha. Kipindi kilichopita tuliangalia neno lugha kama lugha, tukasema kwamba lisichukuliwe kama lugha kwa ujumla. Maana Waingereza wanapokuja nalo wanatuletea maneno mawili. Waibrania na Wayunani kwa maneno ya asili. Katika kipindi kilichopita tulikutana na maneno manne. Nikupitishe kidogo kisha tuingie katika mada ya siku ya leo, mwendelezo wa somo hili la leo. Tulisema hivi, lugha kama neno language, Waibrania wanapokuja na maneno wafahi, tuliona wafahi au wafehi. Wayunani wanatumia neno dialectos. Angalia, haya ndio yaliyotumika Mwanzo 11 tuliona mstari wa kwanza na wa 6, na Matendo 2 mstari wa 6. Tongue haitamki tena kama dialectos au wafehi au wafai. Hapa maneno yanabadilika. Ndio maana haitakiwi kuyachukua kwa umoja wake kama language peke yake, na ndivyo Waswahili yanavyochukulika, yanafanyika kwa umoja yanaposemwa kwamba lugha, kunena kwa lugha, tunanena. Hapana, Biblia imetenganisha kabisa haya maneno, iko wazi. Angalia Waebrania wanapokuja na neno tongue, hilo neno tongue lile la Kiswahili, lile la Kiingereza, hapa linatamkwa kama lashon, tongues, zile tongues wanaotamka ile lugha ambapo inatamka. Hapa liko katika Mwanzo sura ya 10 mstari wa 31 na Mwanzo 10 mstari wa 20. Lashoni katika Agano Jipya limetumika kama glosa, haijatumika tena dialectos kama ilivyotumika katika Matendo 2 mstari wa 6. Hapa limetumika katika Matendo 2 mstari wa 8, Matendo 1 mstari wa 19. Tofautisha. Tusibebwe tu na matamko haya ya lugha, kunena kwa lugha. Zaidi ya mara 80 Biblia imetofautisha ikitaja hili neno linapokuwa likisemwa. Tuliona katika kipindi kilichopita Yohana sura ya 14 mstari wa 26, Yesu anapozungumza na wanafunzi kwamba Roho Mtakatifu atashuka. Isaya tulimchambua kwa undani wake. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 tuliangalia vizuri. Leo tutajikita vizuri kwenye neno Pentekoste. Pente 5, Koste 50. Mara tatu ndani ya Biblia katika Agano Jipya linazungumzwa. Hii ni sherehe au ni sikukuu ya pili baada ya Pasaka. Niruhusu kwa dakika hizi chache tunazozungumza niongeze kidogo mwendo, tuyazungumze kwa upana, nikupatie historia ya Pasaka ilikotokea. Kwa dakika hizi chache niruhusu tulizungumze kwa kasi kidogo, halafu tutamalizia pale kwa muda kidogo, tutapunguza mwendo ili kusudi tulielewe vizuri. Baada ya Yesu kufufuka, anakaa na wanafunzi wake siku 40. Lakini baada ya kufufuka tu, angalia, kuna jambo alilisema kwa yule mwanamke, anasema bado sijapaa kwenda mbinguni.
Kwa nini hajapaa? Kuna mchakato ambao ulikuwa unakwenda kufanyika, unaandaliwa, na tunauona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa sura ya 4 na sura ya 5 unaandaliwa. Nini kinachofanyika kule mbinguni? Yesu anaandaliwa kuwa kuhani mkuu na mfalme. Mambo mawili Waingereza wanatumia, coronation na enthronement. Haya tunayaona vizuri wakati Yesu anapokwenda mbinguni, ndiyo kilichofanyika, mchakato wa kumfanya kuwa mfalme na kuhani. Sura ya 4 na sura ya 5 ya Ufunuo iko wazi, inatupatia picha ya uumbaji. Sura ya 4 inatuonyesha, ndio maana kuna uumbaji. Sura ya 5 inatuonyesha Yesu kama mtawala. Angalia rafiki, kuanza kwa safari kwa wana wa Israeli, wakati wanapoanza safari, hivi vina mahusiano sana. Siku ya Pasaka yao wanapoanza safari vina mahusiano sana na siku ya kufufuka kwa Yesu mpaka siku ya 50. Biblia iko wazi sana na inatupatia picha ya wazi ya ajabu kabisa. Angalia, pote mambo matano yanatokea. Jambo la kwanza, pote pana siku 50. Yaani toka wana wa Israeli wanapoanza safari, hawa Wayahudi wanapotoka Misri kuanza safari yao kuelekea Kanani, wanapoanza safari yao, ukiangalia Yesu anapofufuka anakaa na wanafunzi wake siku 40. Safari hizi zinaanza katikati hapo kuna 50 mpaka Roho Mtakatifu ashuke, ziko siku 50, na mpaka siku ya 50 wana wa Israeli wanaposafiri, yako mambo ya msingi. Rafiki yangu uliyeko unayenisikiliza kutoka Mwanza, Mara, Tanga, kule nchi za nje unakonisikiliza Marekani, sikiliza, jambo linakwenda kutukia siku ya 50. Niruhusu kwa dakika chache hizi nikurudishe nyuma wakati wa utawala wa monarchical leadership, wakati ambapo Waisraeli walihitaji utawala, yaani utawala wa Mungu chini ya kiongozi wa kibinadamu. Yako mambo ambayo Mungu aliasisi katika utawala wao, yaani utawala wa kwake. Yeye alitaka awaongoze kwake yeye mwenyewe kama yeye. Yako mambo yaliyofanyika. Sasa tusogee. Baada ya pale Wanaisraeli walipohitaji uongozi wa mwanadamu ambaye atatawala kwa niaba ya Mungu, yako mambo mawili yalifanyika. Moja, ili kusudi kiongozi awe mtawala kabisa, alitakiwa kufanyiwa mambo mawili. Jambo la kwanza, alitakiwa kufanyiwa coronation, yani hii ni kutiwa mafuta akiwa nje ya hekalu, ili kusudi afae kuwa Masihi. Jambo la pili, hili lilifanyika wakiwepo na waimbaji walipokuwa wakilifanya hapa. Baada ya kuwa ametiwa mafuta, amefaa kuwa kuhani, wanaelekea kule hekaluni, wanaimba. Nini kinachokwenda kufanyika? Biblia iko wazi katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura 22 mstari wa 11 mpaka wa 22, akiwa anatawazwa amesimama katikati ya pembe saba ambazo Biblia iko wazi inazungumza kwamba ni roho saba za Mungu, kwamba ni mamlaka na nguvu. Nini kinachofanyika hapa sehemu ya pili? Huyu anatawazwa, anakubalika sasa kwamba baada ya kuwa Masihi anapewa kitabu, yeye ndiye mtawala. Hapa ndipo tunapoona Biblia inapokuwa iko wazi na tuonyesha kwamba hapa ndipo viongozi watawala wa dunia hii walipoanza kuchukua kitabu kuapa. Viapo hivi havijaanza hapa duniani rafiki yangu, vimeanza katika Agano la Kale. Ndani ya Biblia iko wazi inatuonyesha mtawala kama mtawala alipewa kitabu ile inayozungumza habari ya Mungu, mamlaka yake, kwamba anashika hatamu chini ya uongozi wa Mungu, si kwa akili yake, si kwa ubunifu wake, wala sio kwa ujanja wake. Yale yote anayozungumza hekima, pamoja na kwamba anakuwa na washauri, hayo yote yanafanyika chini ya uongozi wa Mungu. Niruhusu tu kwa dakika chache hizi rafiki yangu, ninapokwenda kulizungumza taifa la Israeli pamoja na Pentekoste. Angalia, hili lilikuwa taifa la kitumwa ambalo Bwana mwenyewe alifanyia mabadiliko, the real transformation, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10 na Kutoka sura ya 19 mstari wa 6. Biblia iko wazi, inatufungulia mstari wa 10 ya Ufunuo sura ya 5. Biblia inasema hivi: ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Mambo mawili yanatokea. Angalia hata katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 6, Biblia inazungumza, nasema, nanyi mtakuwa kwangu nani? Ufalme na nani? Na makuhani, taifa takatifu. Nyongeza naliweka hilo. Naliweka hilo. Kwa Kwa nini nasema hivi? Katika pointi ya kwanza, Yesu anapofika mbinguni anafanywa kuwa kuhani na mfalme. Taifa la Israeli linapoanza kuwa kama taifa linapaswa kuwa kuhani, nao wafalme wanatawaliwa chini ya Mungu. Angalia haya yanapofanyika, mfalme kama mfalme alipoanza kutawala, mambo haya mawili yanafanyika, coronation and enthronement. Haya mambo mawili, kuwa kuhani pamoja na mfalme. Angalia haya, Mungu anayataka ayamilikishe kwa watu wake wanapoanza kufanya kazi mahali popote. Mfanano huu kwa nini uwe karibu hivi? Katika pointi ya kwanza, Mungu anataka tuone hivi. Tunapoanza kufanya kazi yake mahali popote, rafiki zetu, unapokuwa unafanya kazi mahali popote, pamoja na kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, lakini Mungu anataka kuwa kiongozi. Wewe pia ni kuhani mahali popote. Usijichukulie kama mwepesi mwepesi, wewe ni mtoto wa Mungu. Sasa hayo ni yaliyokuwa katika kipindi cha Agano la Kale. Baada ya Yesu kuwa amepaa kwenda mbinguni, angalia picha anayotupatia. Yeye anakuwa kuhani. Ile siku ya Pentekoste, yeye ndiye kuhani. Ndio maana Biblia iko wazi, inatuambia kwamba tunaye kuhani mmoja peke yake anayepokea maombi, na ni hasara sana kupeleka maombi yetu kwa wanadamu, maana wanadamu hawana nguvu yoyote ya kuweka ile reconciliation, mapatano kati ya mwanadamu na Mungu. Anayeweza kuifanya kazi hiyo si mwanadamu aliyeko katika sayari hii, ni Yesu peke yake. Ndio maana tumepewa jina lake peke yake ili kusudi aweze kuwa mpatanishi, yeye peke yake aliyekufa pale msalabani, wala si mwanadamu. Hakuna mwanadamu wala shetani ambaye anajidai na kujigamba katika ulimwengu huu pamoja na makeke yake yote, na wanadamu pamoja na majigambo yote, manabii na nguvu zao zote wanavyoweza kujisema mitume, hawana nguvu kama ambayo Yesu alionayo ya kumwaga damu, ya kubeba mizigo ya wanadamu. Angalia pointi ya tatu. Wote watatu hawa wanapewa vitabu. Yesu alipofika mbinguni katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5, Yesu anapewa kitabu. Angalia taifa la Israeli baada ya kuwa wamesafiri siku ya 50, nini kinatokea? Mbao mbili za mawe wanapewa taifa takatifu, Torati, ambazo ndani yake zinaonyesha kwamba Mungu ndiye anayemiliki maneno yote yanayozungumzwa ile katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 yanazungumza kwamba Mungu ndiye anayemiliki. Zile amri ya kwanza mpaka ya 4 zinaonyesha namna gani ambavyo Mungu mwenyewe anataka awaongoze, na kwa maelekezo yake mpaka ile ya 10 anawaelekeza zile sheria, anawapa maelekezo. Yeye ndiye kiongozi anayehitaji wao wafuate maelekezo yake. Huduma za matakatifu zinaanzishwa hapa. Mtawala kama mtawala wa wana wa Israeli baada ya kuwa wameanza ufalme, na yeye alipewa kitabu, alipewa mamlaka, alipewa kitabu cha Torati. Huyu ni mtumishi wa Mungu, na ndio maana ni hatari sana. Biblia iko wazi, hawa ni watumishi wa Mungu, viongozi wanaoshika hatamu. Marais wao ni wafalme katika taifa, katika mataifa yao, hata katika nchi zetu, kwa namna tunavyotawaliwa na marais. Angalia rafiki yangu, tunapolizungumza hili ni hatari sana kutokuwaheshimu viongozi, watawala, viongozi wanaowekwa katika nchi, hasa tunapozungumzia juu ya kiongozi mkuu wa nchi. Hatakiwi kuonyeshwa madharau yoyote au utovu wa nidhamu wa aina yoyote. Hiki huku ni kwenda nje kwa mamlaka ya Mungu anayeruhusu huyu mtu akae katika kile kiti. Mtume Paulo yuko wazi, anazungumza, anasema kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, anapaswa kupewa heshima zote. Jambo moja dogo katika kitabu cha Matendo, fungua pamoja na mimi. Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukajaa ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Angalia jambo la kwanza. Wanafunzi siku hiyo walikuwa wamekusanyika. Hii ni baada ya Yesu kuwa ametoka. Anawaambia, mpaka nitakapokuwa nimetimiza ujio wa Roho Mtakatifu nitakaowatumia. Mkangoje hapo mpaka ahadi ile ambayo ninawaambia.
Na hapa wanakuwa wako chumbani mahali pamoja. Angalia kinachotokea. Upepo ulisikika na watu wote waliokuwa nje walisikia upepo huu wa nguvu. Angalia siku ya uzinduzi wa Roho Mtakatifu, na watu mpaka wakajaliwa kunena kwa lugha siku hiyo. Palitokea nguvu, upepo ulisikika. Mstari wa 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Tumetoka kusema muda si mrefu. Kilichoonekana hapa ni kitu tofauti ambacho hakijawahi kutokea toka hapo mwanzo wa awali. Nisikilize vizuri rafiki yangu, maana mambo haya yamechanganya watu wengi. Wote wakajazwa, mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Angalia pointi inayofuata. Biblia inasema wakaanza kusema kwa lugha nyingine, sio kutoka mbinguni, bali lugha za hapa duniani. Na hili wala sio ushabiki wala maneno mengine, ni neno lililo wazi. Hata Biblia iko wazi, inazungumza lugha nyingine iliyotumika, lugha nyingine iliyotumika, sio lugha ya kutoka mbinguni, kama Roho alivyowaagiza kutamka. Na lugha la asili iliyotumika hapa, neno la asili lililotumika kuchambua neno hii, lugha iliyotumika hapa iko wazi, glosa liko wazi, liko wazi kabisa likizungumza kwamba hapa iliyotumika ni ya watu wanaosikia kutoka duniani hapa, na wanaweza kuzungumza wao kwa wao. Mstari wa 5 Biblia inasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Na Biblia iko wazi hapa, watu walikuwa wakisikia kilichotokea hapa, kila mmoja alisikia. Hata ukiangalia mstari wa 6, basi sauti hii iliposikiwa, sauti hii ya upepo sasa walipokuwa wakisikia, makutano walikutanika. Baada ya kusikia hii sauti ya nguvu ya utisho wa Mungu. Mahali popote Mungu ana nguvu namna ya kuwaita watoto wake. Huenda rafiki yangu, mahali pale ulipo umealikwa, ni kwa bahati tukapata nafasi ya kusikiliza maneno haya. Nikualike, nikwambie kwamba mambo haya yako wazi kabisa. Mambo haya yako wazi kabisa. Tenga muda wako, sikiliza, fuatilia. Tunapozungumza habari hizi za kunena kwa lugha, Biblia iko wazi kabisa. Hakuna hata neno moja lililofichwa ndani ya Biblia. Makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa. Isije kakutokea hii mtumishi wa Mungu unayenisikiliza kutoka mahali popote pale ulimwenguni. Mungu ana njia nyingi za kuwaita watoto wake. Wewe umekuwa mgumu kwa kiasi kigumu, mama, baba, kaka, unanisikiliza, binti, unanisikiliza mahali popote pale, umekuwa mgumu kusikiliza na kusikia wito wa Mungu. Mungu anakuita, fanya maamuzi. Usije ukasubiri Mungu akuite kwa nguvu kama alivyowaita watu siku ya Pentekoste, mstari wa 41, watu 6,000 walibarikiwa na kuamua kubatizwa, kuamua kumfuata Mungu. Nayo maswali magumu ambayo ninatamani kukushirikisha, kukuuliza tunapokwenda kuhitimisha, tunapohitimisha kipindi hiki cha siku ya leo, halafu tujiandae kwa vipindi vinavyokuja. Hivi Pamoja na kwamba hizi kulikuwa na mataifa zaidi ya 15 yaliyokuwepo siku ile pale. Na anamalizia katika mstari wa 6 anasema, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kila mmoja alisikia kwa lugha, mstari wa 8, na waliozaliwa nayo. Tatizo liko wapi kwenye mazungumzo haya tunapofundisha somo hili? Tunaomba liwe wazi kwako rafiki yangu. Lakini maswali magumu ni haya, tujiulize wote kwa pamoja. Hivi hizi lugha zinazotamkika siku ya leo, zinazosemwa, wanaweza kutumia kusemeshana wao na wale wanaosikiliza? Maana ile iliyotumika siku ile walitumia watu wakasikia waliokuwa wanasikiliza. Swali langu la msingi ambalo tunakwenda tunatafakari, tafakari tu wote kwa pamoja na wewe rafiki yangu. Je, unaweza ukasikia ukaelewa mpaka ukafanya maamuzi ya kubatizwa? Maana mstari wa 41 watu walibatizwa 3,000, watu 3,000 wakabatizwa. Soma ile katika kitabu cha Matendo sura hii ya pili mstari wa 41. Watu wakabatizwa 3,000. Maana Biblia inazungumza walisikia wakaelewa wakasikiliza yale maneno yaliyokuwa yanasemwa na mitume. Swali la pili tujiulize, je, wao wanasemeshana, wanaweza kusemeshana wao kwa wao? Hizi zinazotokea sasa hivi za maigizo, wanaweza kusikilizana? Fanya uchunguzi mwenyewe. Mimi sitaki kukuletea majibu, fanya uchunguzi mwenyewe. Lakini swali la tatu ambalo tunaweza kujiuliza, hivi mbinguni kweli wanasema kwa namna hiyo? Wanasemeshana hivyo mbinguni wakiwa na malaika? Yesu akiwa na malaika na jeshi lake takatifu anatumia namna ile kuzungumza. Lakini swali la nne, wanapokuja malaika hapa duniani, wanapokuwa wakizungumza, kuna wengine waliotokewa na malaika baada ya hapa, baada ya uzinduzi wa Roho Mtakatifu. Swali la msingi tujiulize, je, wanapokuja malaika, tunapopata ujumbe wa Mungu, wanakuja kwa lugha nyingine tofauti na jinsi ambavyo tunaweza tukaielewa, tukawasikiliza, tukaelewa? Jibu liko wazi, wanakuja wanazungumza. Angalia Mtume Petro alipotokewa na malaika, alipokuwa akisikia ile sauti ikimwambia kula, chinja, chukua ule, chinja. Jambo la tano ambalo tunaweza tukajiuliza, hivi kwa nini mbona zinafanana fanana na za watu wengine wa upande wa pili wanaotumika nje ya Mungu? Kwa nini zifanane? Na hauwezi kusema mpaka kwanza uanze kuimba, uanze kuvuta hisia sawa sawa na wale ambao walio upande wa pili wanavyofanya vile kabisa, copyright. Swali la tatu, swali la saba tunalojiuliza wote kwa pamoja, na wewe rafiki yangu, zinaleta mabadiliko? Maana sharti Roho Mtakatifu anaposhuka na nguvu zake analeta mabadiliko. Hizi zinaleta mabadiliko. Wale waliokuwa wakali wakorofi, baada ya kutamka na baada ya kutumia hizo lugha, panakuwa na mabadiliko. Huenda tujiulize swali la mwisho tunapokwenda kufunga kipindi hiki. Je, ina ustaarabu wowote? Maana inafika mpaka wakati mwingine natingishika. Mahali pengine nilienda nikakuta maombi yalipoanza na ikafika wakati wa kuzungumza namna ile, mmoja ambaye alikuwa amekaa vizuri akaanza kutingishika tingishika mpaka mapovu, mpaka kaanguka, mpaka wakaanza kumwombea tena. Amechafuka mavumbi, ametupa na nguo kule.
Swali nikawa najiuliza tu kwamba kweli Roho Mtakatifu anakuwa hivi. Roho Mtakatifu akusaidie rafiki yangu tunapokwenda kuomba. Nikualike tuombe wakati una masaa haya tunapohitimisha kipindi hiki. Mungu akusaidie, nikualike katika kipindi kinachokuja. Roho Mtakatifu akusaidie tunapoendelea kutenga nafasi hii na kujifunza maandiko matakatifu. Nikualike katika vipindi vinavyokuja. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakualika wakati huu. Asante, mimi na rafiki yangu huyu umetupatia nafasi hii kutafakari maneno yako matakatifu. Rafiki yangu huyu anazo changamoto zinazomsumbua wakati huu na masaa haya, namuombea, naomba ukamsaidie yaliyo mahitaji yake ambayo yamekuwa akimtesa, akilia, anakulilia wewe Yesu. Ninaomba ukamsaidie, maana huyu ni mtoto wako. Anayo changamoto ya kiuchumi, changamoto ya ndoa, ya kifamilia, anakulilia wewe, watoto wake wanamsumbua. Namba 4, palisomwa maandiko siku ya 50. Angalia Yesu anapokwenda mbinguni, nini kinaonekana? Tunaona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na ya 5 pale anapoapishwa, anapopewa mamlaka kama mfalme, Yesu anapewa kitabu. Angalia taifa la Israeli wakati walipokuwa wanapewa mbao baada ya siku 50 wanapewa mbao za mawe mbili zenye misingi na maagizo ya Mungu. Angalia katika maisha yao siku zote, siku ya Pentekoste walisoma maandiko, vitabu vilisomwa. Walisoma kitabu cha Kutoka sura ya 19 na mstari wa 6 na cha Kutoka sura ya 19 na mstari wa 6 na Ezekieli sura ya kwanza walivisoma. Angalia mtawala kama mtawala wa Israeli, na yeye siku ya kuapishwa kwake. Na ndivyo wanavyofanya viongozi wengine katika ulimwengu huu, wanapewa vitabu, wanaapa kwa vitabu, wanafuata ile miongozo ya namna ya kuongoza wale watu chini ya, si kwa akili zao, si kwa ubongo wao, si kwa ujanja wao, ni chini ya mamlaka ya Mungu mwenyewe aliyopatia mamlaka haya. Angalia mfano wa 5, radi ngurumo vinatokea katika siku ya 50. Angalia Yesu anapopewa kitabu, utawala kama mtawala, mfalme kama mfalme. Angalia, inaonekana ngurumo, radi, tetemeko vinaonekana. Wana wa Israeli wanapopewa mbao mbili za Mungu, wakati Mungu anampatia Musa, panatokea tetemeko, radi, ngurumo zinatokea. Angalia wakati siku ya Pentekoste inapomaliza kupatia muhtasari huu rafiki yangu. Angalia siku ya Pentekoste, katika mstari wa kwanza panaonekana upepo wa nguvu unatokea kwa kasi. Mstari wa 3 katika kitabu cha Matendo sura ya pili, Biblia inasema kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Nguvu ya Mungu siku ya 50 inapokuja, jambo la kushangaza linatokea, nguvu za kutosha. Kwa hiyo katika siku ya Pentekoste ina nguvu sana. Pamoja na kwamba wana wa Israeli, ngoja nikupitisha haraka haraka, walikuwa na sikukuu kuu 5. Hii ilikuwa moja kati ya sherehe yenye nguvu sana. Kwa sababu ya wakati na niko kwenye utangulizi, Pasaka ndio ilikuwa ya kwanza. Utasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5, utasoma kutoka 12 mstari wa 19. Pentekoste ya pili iliyofuatia baada ya siku 50 ilifanyika. Ya tatu ilikuwa ni sikukuu ya kupiga baragumu. Hesabu 10:10. Picha inatolewa vizuri na maelezo yake ndani ya Biblia katika Agano la Kale, Ufunuo 8 na Ufunuo 9. Katika Agano Jipya picha inaelekezwa vizuri, inatolewa kwa upana wake katika Agano Jipya juu ya sikukuu ya kupiga baragumu. Kwa nini baragumu zinapigwa? Hapa zinapigwa kuandaa kwamba kuna sikukuu nyingine inafanyika tarehe 7, tarehe 10 mwezi wa 7, kuna tukio kubwa linafanyika. Nini hicho? Ni sikukuu ya upatanisho ambayo Biblia imezungumza vizuri. Walawi 16 yote unapoisoma, Ufunuo sura ya 12 yote mpaka Ufunuo 22 inazungumza hapa ni upatanisho. Wana wa Israeli kila mmoja anakaguliwa, siku hiyo inafanyika, na sikukuu ya mwisho ni sikukuu ya vibanda. Turudi katika mada ya siku ya leo, na hapa nitapunguza mwendo kidogo, tuchambue kidogo kwa undani kutimia kwa ujio wa Roho Mtakatifu. Matendo sura ya 2 ule mstari wa kwanza.
Nakwenda kidogo mpaka mstari wa 6, halafu tutaongea machache, kisha kwa utangulizi wa siku ya leo tutakuwa tuna kuhitimisha.